Unaweza kumuita Misa, unaweza kumuita Hamisa Mobetto. E bwana, mwanadada ambaye ni mrembo sana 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 sana, ambaye kusema za ukweli mwanadada huyu hapa amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti kuhakikisha kabisa yeye anajiingizia pesa zake, lakini vile vile usisahau kabisa wala usijisahaulishe, Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanadada ambaye ameweza kuzaa na DiamondPlatnumz, na hivyo kuweza kumpata mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Lakini bwana, Hamisa Mobetto ni moja kati ya baby mamas ama maex wa DiamondPlatnumz ambao waliweza kusumbuana sana na mama DiamondPlatnumz mpaka ikafikia hatua kwamba vile watu tukaweza kujua kwamba inawezekana Bi Sandra aliweza kumpiga makofi Hamisa Mobetto, na hii yote ni baada ya kuonekana kabisa DiamondPlatnumz na Hamisa Mobetto kama vile vitu vilikuwa haviendi sawa, na wakati ule pale Hamisa Mobetto alikuwa anaenda anakaa madale. So Bi Sandra ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli waliweza kuchukizwa sana na Hamisa Mobetto kutokana na ile misunderstanding kati yao wawili. So this time Mama Diamond ameamua kuyatoa ya moyoni na kuweza kumchana Hamisa Mobetto na kumwambia kabisa yeye asijifanye kujiona yeye keki wala asijione nini, hawana lolote hawa ma ex wa DiamondPlatnumz. Bwana, Mama DiamondPlatnumz ameweza kucharukwa ni baada ya kukumbushwa yale machungu ambayo ameweza kupitia mwanae DiamondPlatnumz, ambapo aliweza kuyasema katika nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Haunisumbui. Bwana, kitu hiko hapo kimeweza kuleta mizozo mingi sana na kimeweza kuleta mambo mengi sana kutokana na nyimbo hiyo hapo mpya ya DiamondPlatnumz Haunisumbui. So vitu hivyo hapo vinawezaga kuhappen mara moja moja sana kwa miaka kadhaa, kwa sababu DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao walipitia katika mapenzi ya Hamisa Mobetto, na tuliona vitu gani ambavyo viliweza kutokea kati ya hawa wawili. Tuliona mambo mengi sana yaliweza kutokea, tuliona watu wengi waliweza kufanya vitu tofauti tofauti, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kusema za ukweli watu wengi walikiona kabisa da kweli mapenzi si pesa wala mapenzi si nini, kwa sababu tuliamini kabisa Hamisa Mobetto asingeweza kumtesa DiamondPlatnumz, lakini pia aliweza kuteswa. Lakini vile vile mama DiamondPlatnumz akaona kabisa bora ampitie Hamisa Mobetto na amwambie ukweli kabisa, asijifanye keki na wala asimzingue sana mwanae. So hii ni baada ya jana kuwa na birthday ya DiamondPlatnumz, lakini ikumbukwe tu kwamba Hamisa ni moja kati ya watu ambao waliweza kumuishi DiamondPlatnumz, waliweza kumuishi Naseeb Junior vile vile, na kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa na kuonekana kabisa Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch ni kama vile wameungana na kutaka kumkandamiza DiamondPlatnumz, lakini mama DiamondPlatnumz anaonekana kutomkubali kabisa Hamisa Mobetto na kuamua kumgea vijembe kama vyote, lakini watu wengi wakiamini kabisa mama DiamondPlatnumz hajakosea kwa sababu DiamondPlatnumz ni mwanae na vile vile anaweza kuwa upande wake kwa muda wote. So watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mengi sana kutokana na situation hiyo hapo, lakini lazima utambue tu kwamba na hatuna uhakika 100% kwamba mama DiamondPlatnumz alikuwa anamlenga kweli Hamisa Mobetto au mwingine. So unaweza kudrop comment yako na kuniambia, je, mama DiamondPlatnumz alikuwa anamlenga Hamisa Mobetto au alikuwa anamlenga nani mwingine? Kwa sababu watu wengi wameamini kabisa mama DiamondPlatnumz alikuwa anamlenga Hamisa Mobetto. Na utake usitake tu mama DiamondPlatnumz lazima tu apewe heshima yake katika maisha yake, kwa sababu ndio hivyo ashakuwa mama wa DiamondPlatnumz. Kwa hiyo hata kama atasema kitu gani, at the end of the day atalaumiwa, atafanya nini, lakini yeye kama yeye atabaki kuwa mama wa DiamondPlatnumz, na ndio maana akiamua kuwashukia mabebi mama wa DiamondPlatnumz ambao ni ma-ex, anawashukia kweli kweli, kwa sababu hata way back tuliona kabisa aliweza kumzingua Hamisa Mobetto mpaka ikafikia hatua watu wakawa wanasema sijui amepigwa makofi sijui nini, vitu kibao ambavyo viliweza kuhappen hapo way back, na haya yote ni baada tu ya kuonekana kabisa mama DiamondPlatnumz ni mtu ambaye hapendi kabisa mchezo na mwanae DiamondPlatnumz, kwa sababu anajua uchungu wake na anajua ni jinsi gani ambavyo alimuhangaikia mwanae huyo. So watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana mama DiamondPlatnumz kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya, lakini lazima ujue tu kabisa ile pale ni haki yake na DiamondPlatnumz ni mwanae. So wewe unaweza kuongea chochote, unaweza kusema chochote, lakini at the end of the day mama DiamondPlatnumz yule pale ni mtoto wake. So mtazamaji wangu, hivyo ndivyo inavyokuaga kwa mama DiamondPlatnumz, akiamuaga kusema kitu basi always hapindishagi, anaongea kile kitu ambacho yeye kama yeye anahisi kabisa kiko sahihi na anaweza akakisema anytime.
Mama Diamond Platnumz ameweza kweli kushirikiana ama ameweza kumsupport mwanae baada ya kuachia nyimbo hiyo hapo ya Hainisumbui, ambayo kusema za ukweli Diamond Platnumz ni kama vile ameweza kuwagusia ma ex zake, lakini Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kusupport ule ukaribu wa Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu always hatujawahi kuona kabisa Mama Diamond Platnumz akaponda au akafanya nini, lakini wengi wakisema inawezekana kwa sababu ni mwanzo na inawezekana kwa sababu Zuchu hajaanza kugombana na Diamond Platnumz, lakini muda ukifika kwamba Zuchu akagombana na Diamond Platnumz, basi ataweza kuwaanika ma ex wa Diamond Platnumz kama vile ambavyo ameweza kuanika sasa hivi hawa sasa hivi. So kitu hiko hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana kwa watu na hawaelewi ni kwa sababu gani Mama Diamond Platnumz anakuwa kama hivyo. So Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hanaga mchezo kabisa katika kuhakikisha kabisa hawataki masiala na wale ma ex wa Diamond Platnumz ambao ameshawahi kupita nao. E bwana, vitu ni vingi sana. Mama Diamond Platnumz anazidi kufanya vitu vingi tofauti tofauti, na kitu hiki hapa bana kinatuonyesha na kitatuonyesha picha fulani ile ambayo kama wewe ulikuwa haijui sasa hivi unaanza kuijua. Mama Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawakwepeshi kabisa wala hawawezi eti wakakuacha salama kwa sababu ya vile vitu ambavyo tu wewe utakuwa ukiamua ukivifanya katika maisha yako, ama kwa sababu tu wewe umepitia katika mahusiano na mwanae, basi yeye akakuchukulia poa tu. Mama Diamond Platnumz so mtu wa hivyo, amekuwa akihakikisha kabisa kwamba lazima awape adabu wale ambao wanatakiwa kupewa adabu, lazima awaambie ukweli wale ambao wanatakiwa kuambiwa ukweli. Na tumeona TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakihisiwa ama wakidhaniwa kabisa Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpitia kutokana na yale maneno ambayo aliweza kuyaongea, kwa sababu mtu akishakwambia kwamba tunasherehekea birthday ya Lion, alafu akasema na kaujumbe kwa yule ex wako anayejifanya yeye keki, mwambie wala hanisumbui wala nini. So watu wengi wakijiuliza kabisa who is the, ni TanashaDonna Oketch au kuna mwingine? So kila mtu amekuwa akiongea ya kwake, lakini kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Mama Diamond Platnumz kuna mtu ambaye ameweza kumgusia hapo. Mama Diamond Platnumz amekuwa kusema za ukweli akimake headline sana, hasa kunapotokeaga ugomvi wa Diamond Platnumz na baby mamas wake, kwa sababu tunajua ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaingiliaga sana sana ugomvi wa Diamond Platnumz na ma ex zake, na ndio maana tunaona pia hata sasa hivi tunaona baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia ngoma ile pale ambayo inajulikana kwa jina la Hainistui, basi naye ameweza kuongea vitu kama vile pale ambavyo ameweza kuviongelea, kwa sababu kila mmoja tunajua kabisa ama anaelewa ni jinsi gani ambavyo Mama Diamond Platnumz ameweza kuongelea situation ile pale, kwa sababu ukishaona tu Mama Diamond Platnumz anakuambia kabisa na kaujumbe kwa yule ex wako anayojifanya yeye ni keki, mwambie wala hai nisumbui wala he. E bana, asikwambie mtu, Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao pia wanachangamsha sana industry, kwa sababu unajua Mama Diamond amekuwa pia naye akitrend katika vitu vyake tofauti tofauti, kwa sababu kitu kama hicho hapo ambacho tunaona kabisa ameweza kumgusia na watu wengi wakiamini maybe labda ni Wema ndio ambaye anagusiwa, lakini kila mtu amekuwa haelewi mtu gani ambaye amekuwa akigusiwa kwa Mama Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz amekuwa akiwaacha sana watu hoi na watu wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba inakuweje, au Mama Diamond Platnumz amekuwa akimzungumzia Zari kutokana na vile jinsi alivyo anavyojifanya yeye ni boss lady ama yeye anavyojifanya vile. Kwa hiyo sasa maswali yamekuwa mengi sana na kila mmoja akiamini kabisa you never know kwamba labda Mama Diamond Platnumz ni Zari ndio ambaye amedeal naye. So kila mtu amekuwa akiwaza kitu tofauti tofauti na kila mtu amekuwa akijiuliza what is going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mama Diamond Platnumz na mwanae Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kama wote wanajua kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu moja kwa moja nyimbo imeenda kwa ma-ex zake, lakini watu wengi wakiamini labda maybe inawezekana ni Zari au inawezekana ni nani. So kila mmoja amekuwa akiongea vile ambavyo yeye akihisi, lakini Mama Diamond ameshamaliza yake na kusema kwamba Diamond Platnumz bana ameamua kutupia ka ujumbe ambapo ni kwa yule ex wake ambaye anajifanya keki. Sasa wewe jifanye keki tu, Mama Diamond Platnumz ndio tayari kashamaliza hivyo.